Na semaji la KMC na kwenda kuzungumza naye aniambie timu ilivyojiandaa kiufundi kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans, bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Naam, Halidi Chukuchuku.
Betha.
Mambo?
Fresh.
Kijasho kingi?
Hiki sio kijasho, maji yani nimetoka kunawa leo.
Ah, maji.
Iko sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo.
Kazi ilikuwa kubwa kidogo. Ngoja nifute miwani yangu.
Futa miwani bwana, ndugu yangu. Tuna mengi ya kuzungumza.
Ah, kazi ngumu hii. Ile kazi inakuwa rahisi sana ukimfunga Masanza. Ukimfunga Masanza?
Hujasahau tu ndugu yangu.
Katika kitu ambacho siwezi kusahau ni kupata matokeo dhidi ya timu ambayo Masanza ndio afisa habari wao.
Lakini wanasema aliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Ili haiwezi kupita hivi hivi mpaka ligi iishe.
Lakini sasa mbona kashasahau?
Hapa nina plan nikaprinti ile matokeo nibandike uwanjani, nibandike Singida Black Stars 0 KMC 2.
Sifuri bana we. Na ukasema wameingiza wachezaji 9 kigeni na wameshindwa kuchomoka.
Wachezaji 9 na wamekufa. Wanatokaje sasa hapa KMC?
Bwana, nimezungumza na Oscar ananiambia hakulala ile siku.
Anaaje kashaua watu chuma mbili.
Yaani anasema furaha yake sio kufunga, furaha yake ni kumfunga Singida.
Kumfunga Singida kwa sababu vijana wangu mimi wanajua hao. Masanza ananisumbua kweli kweli. Siku ile ameniambia kabla ya mechi, Chukuchuku, relax.
Kazi tunaiweza.
Kazi tuachie sisi. Baada ya mechi wanafanya vipi? Unatudai? Nikamwambia siwadai. Siwadai, siwadai kabisa vijana wangu.
Bwana we.
Wamenivesha nguo. Maana hapo kutoka hapa Mwenge kwenda ninapoishi ningepaona mbali kweli kweli, lakini vijana wamenivesha nguo, nimeenda nimepumzika vizuri kabisa. Hakuna siku nilipata usingizi mzuri kama ile siku.
Bwana, kwenye ile siku ya hiyo mechi bwana, sio tu kufunga magoli mawili bali kuna mchezaji alianza kufananishwa na Aucho akitokea timu yenu.
Kuna mtu anaitwa Pipino, huyo kiungo, mguu wa kushoto, tachi moja. Waga ananiambiaga nini kabla ya mechi? Chukuchuku njoo na notebook.
Uandike tu vitu vyake vile.
Notebook ya nini? Nihesabie pasi. Hii mechi nadhani nipige pasi 100. Na kweli nikimaliza 103, 102. Ah!
Lanso huyo.
Lanso, kijana wangu. Baba, Ijumaa inshallah. Kazi ile ile. Hauna baya baba. Kijana wangu.
Kaniambia shughuli ishaisha.
Ah, kijana wangu kanyoka kabisa. Oa, Ijumaa babu. Ijumaa siku ya Valentine.
Anakutana na Pacome huyo Ijumaa.
Sawa?
Ya wapenda nao.
Siku ya wapenda nao.
Penda nao, lakini kuna Pacome pale semaji.
Hiyo ni vitu vya kuogopa hivyo kwa shehe.
Lanso zungumza. Pacome umhofi? Mbona kimbia sasa eh?
Lanso, hebu njoo bwana Lanso. Njoo bwana.
Lanso zungumza bana.
Lanso, umewahi kumwogopa mtu mchezaji?
Kuna Pacome pale, bleach.
Wote mnatumia miguu miwili babu.
Mchezaji na bleach kichwani.
Mimi sina maneno.
Hana maneno.
Una maneno. Ah, sio kwamba kashaanza kuingia ubaridi.
Wazanzibari hawanaga maneno.
Sio kwamba kaanza kuingia ubaridi.
Oh, ni kazi. Yaani ukitoka sasa hivi kama mmoja Mzanzibari yoyote, atakwambia si hatuna maneno. Muda wa mechi ufike akuonyesha hicho kwa nacho. Karibu.
Sio kwamba ubaridi umemuingia wala nini.
Wewe Lanso unamjua unamsikia.
Zanzibar Finest.
Lanso mechi siku moja kabla mechi na Yanga ile ya kwanza akaniambia naenda kuonyesha Watanzania namna ambavyo Boka anakabwa. Hajapiga hata cross moja mechi yetu.
Mkaba.
Ah.
Chukuchuku, tuzungumze michezo. Siku ya Ijumaa umezungumza hapo vizuri tu, ni siku ya wapenda nao. Mnakwenda kutana na Young Africans. Ni upendo wa namna gani ambao wana KMC watarajia kuupata?
Upendo wa baba mwenye nyumba na mpangaji.
Na mpangaji.
Wakitufunga kodi inapungua. Wakitufunga tunaongezea kodi. Tukiwafunga kodi inapungua. Sare tutaongea. Kwa watachagua option ipi nzuri.
Mkifunga nyinyi kodi inapanda.
Kodi yaani wakitufunga kodi inapanda. Tukiwafunga kodi inapungua.
Kodi inapungua.
Sare tutaongea, tutajua cha kufanya.
Nafikiria. Lakini haiwashtui kwa namna ambavyo wamekuwa na performance nzuri.
Mimi nina neno moja tu ambalo naweza kusema. Sisi hatuogopi Yanga hata kidogo. Hatuogopi hata kidogo, ila tunawaheshimu Yanga da Africans. So, kwa sababu gani hatuogopi? Kwenye football hakuna neno kuogopa hata kidogo. Yaani kwenye football hakuna kuogopa. Kwenye football kuna respect. Unatakiwa umrespect opponent, ndio kitu ambacho kipo kwenye football. Kwa hiyo tunakwenda kwenye huu mchezo bila uoga, lakini kwa heshima kubwa kucheza na Yanga, kwa sababu tunafahamu Yanga ni timu nzuri, ina technical bench nzuri, ina wachezaji wana quality nzuri, lakini pia wana management nzuri. Lakini dakika 90 ndio zitaamua nani ambaye anaweza kupata matokeo. Timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri zaidi na timu ambayo itaweza kupata matokeo. Sisi tumefanya kila kitu kwa ajili ya kupambana kupata matokeo kwenye hiyo mechi.
Ukitazama Young Africans sasa hivi mchezo wa mwisho kwanza wametoa sare na pia wameshuka nafasi pale, wamekuwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Huoni kwamba mnakwenda kukutana na timu ambayo ina hasira kweli kweli, kwanza kurudisha alama tatu ambazo walizidondosha, lakini pia kurudi kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi?
Hakuna kitu kitamu au kirahisi kwenye kuwinda. Yaani ukiwa mwindaji msituni, kama kumuwinda simba mwenye hasira na njaa.
Huoni kama ni hatari zaidi?
Simba mwenye hasira na njaa ataenda kushambulia, ataenda kuwinda alichokikusudia kuwinda bila tahadhari, anaweza akaingia kwenye mtego kirahisi. Lakini simba ambaye hana njaa na hasira hawezi kwenda kufanya kutafuta windo bila kuchukua tahadhari zake kwanza. Sawa sawa, pointi yangu imekaa vizuri, nimemaliza.
Nimekuelewa.
Yani hiyo ni summary kuelekea mchezo wetu wa Yanga kabisa.
Umemaliza kila kitu. Tahadhari gani ambayo pengine mnakwenda nayo?
Tunachukua tahadhari zote kwa sababu Yanga ni timu ambayo inahitaji sekunde hii moja ikufunge bao.
Moja
Kwa hiyo tahadhari tumechukua. Football ina dakika 90, wastani wa sekunde 5400. Ili ucheze vizuri dhidi ya timu yenye quality ya wachezaji kama wa Yanga ni kuhakikisha every single second kwenye zile seconds 5400 unafanya vitu kwa umakini kweli kweli. Sio kwamba huwezi kufanya makosa, yani huwezi kucheza the whole game. Yaani mchezo wote nyie mkawa perfect, hamjafanya hata mistake, hiyo timu haijai kuzaa, haijai kuanzishwa, hiyo timu haijazaliwa bado. Si Madrid, si Barcelona, si Juventus, si Chelsea, si Santos, hakuna timu ambayo imekuwa perfect 100% kwamba itacheza the whole game isifanye kosa. Sasa ikitokea wamefanya makosa hata kama ni machache, ndio tutatumia kutengeneza mabao, yes, na sisi tunajua tutafanya makosa, lakini tutaangalia namna gani ambavyo vijana wetu watareact baada ya kufanya makosa.
kama advantage.
Kwenye football, kocha mzuri kwenye dressing room anawaambia kabisa wachezaji wake, football is the game of mistake. Sawa, na ruhusu kufanya makosa. Yaani kocha mzuri anawaambia mimi nawaruhusu nyinyi kufanya makosa, lakini sito doubt wewe kufanya kosa, ila nitadoubt na reaction yako baada ya kufanya kosa.
Makosa. Kosa.
Best coach dressing room atakwambia hiko kitu.
Na ndicho ambacho mwalimu Ongala anazungumza na wachezaji hicho.
Niko nakwambia mimi ni mwenye kocha, ni mwenye kocha.
Au pengine ndio Ongala anazungumza hivyo.
Kuna siku nilikuwa naongea na ndugu yangu Mkenge, nilimwambia unapocheza na timu kama Yanga jitahidi usifanye makosa sana kwenye pocket. Mkenge akashtuka, pocket? Hivyo ni hivi ni vimaneno vya kimpira.
Maneno vya kimpira hivyo.
Kwa hiyo hiyo ndo slogan ya mwalimu wote mzuri kwenye dressing room. Ataruhusu kufanya makosa, lakini ata mind the way utavyo react baada ya kufanya kosa.
Lakini ukitazama benchi la ufundi la Young Africans pale kuna mwalimu ambaye alishapita KMC. Huoni kama hiyo itachukuliwa kama advantage, pengine atakuwa na wafahamu vizuri?
Of course, mwalimu amepita hapa, anaifahamu timu, lakini haiwezi kuwa advantage ya moja kwa moja kwamba anaweza akatumia hiyo advantage kwa sababu timu imebadilika, kuna wachezaji wengine, mwalimu mwingine, vitu vingi vimebadilika. Tangu ameondoka hapa miezi takriban mitatu, vitu vingi vimebadilika. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anaweza akapata wakati mgumu kujua namna ambavyo tunacheza, kwa sababu vitu vingi vimebadilika tofauti na yeye alivyokuwa anaisimamia timu.
Kutumia uwanja wa nyumbani huu, pengine inaenda kuwa favor vipi?
Home ground advantage. Kucheza nyumbani lazima uwe na ile plate advantage. Uzuri mashabiki watakuja hapa. I know crowd itakuwa ina favor sana Yanga kwa sababu ya fan base ambao wako nayo Dar es Salaam. Lakini kwa wakazi wote wa Kinondoni, hata kama atakuwa amevaa jezi ya Yanga, sisi tutamhesabu kama mtu wetu.
Kama mtu wa KMC.
Na watakuja kuenjoy, yani waje kwa wingi. Alafu viingilio sisi tumeweka vila rafiki kabisa. 10,000 kwa 20,000.
10,000 kwa 20. Washindi wao tu.
Rahisi, yaani washinde wao.
Sawa sawa.
Kwa waje hapa waenjoy.
Nimezungumza baba Chukuchuku na baadhi ya wachezaji na kuwauliza kwamba msimu uliopita mlimaliza ligi mkiwa nafasi ya 5. Kwako Chukuchuku, kwa namna ambavyo unaona KMC mwenendo wa timu unavyokwenda, pengine tutarajie mkimaliza ligi nafasi ile ile ama kuna hatua mtapiga?
Matamanio yetu iko tumalize ndani ya top 4. Hatuko mbali sana na watu ambao wako kwenye hizo position.
Tunakwenda kupush kwenye michezo ambayo imesalia, huenda watu wakastuck, tukaweza kuwa overtake na kukaa juu yao, vyote vinawezekana. Kwa hiyo tunasubiria kuona michezo ambayo imesalia 13, 12, 13, 12. Ukishinda michezo 12, kama utashinda michezo yote utakuwa na alama 36. Ukiplus na 22 ulizokuwa nazo utakuwa na alama 58. Kwa hiyo tunakwenda kupush kushinda michezo ambayo imesalia, ukiwepo na huu ambao uko mbele yetu.
Wa Ijumaa huo.
Yes.
Sawa, la mwisho, Masanza yuko Dar. Unamkaribisha kutazama mchezo huo?
Namkaribisha aje na akija nitamhakikishia pale juu kutakuwa kuna chai.
Kuna chai.
Ata enjoy chai na baada hapo ile ahadi yake kunipeleka Serena najua hawezi kuitimiza.
Bado hajaitimiza mpaka leo.
Ila mimi hawezi. Mimi ndo mimi nitamtoa Dina akija hapa.
Vimejaa, bado vimejaa kwani?
Baada ya mechi, Yes, akija hapa ataangalia mpira, baada hapo ataenda kupumzika, atakula dina, nitamruhusu aende kambini.
Hiyo ni ahadi yako. Shukrani sana.
Nashukuru.